Hilo ndio jina langu. Mimi niko hapa mkoa wa Mtwara sasa hivi, si mgeni tena, nina zaidi ya mwezi. Kwa hiyo zaidi ya mwezi moja haupaswi kuitwa mgeni, nishakuwa mwenyeji tayari. Lakini awali ya yote nishukuru sana kwa kuweza kufika hapa kuonana na nyie, na nimshukuru sana mratibu wa ubia kati ya vituo binafsi na vya serikali, ndugu yetu hapa ambaye mko naye tangia jana, kwa kuwezesha kuratibu kikao hichi kuweza kufanyika. Alinipa taarifa wiki iliyopita na akaniambia kwamba wamiliki wa vituo binafsi wao wenyewe kutokana na changamoto mbalimbali wameona kwamba mkutane ili muweze kujadili na kufundishana baadhi ya vitu ili kuwa na uelewa wa pamoja. Kwa mimi niwapongeze sana. Ndugu zangu, jambo ambalo mnalifanya hapa kimsingi linapaswa kutokea mara kwa mara. Tunapaswa kukutana mara kwa mara, kwa sababu wote hapa tunajenga nyumba moja, serikali, watu binafsi. Tukiunganisha nguvu hiyo tunajenga nyumba ambayo ni imara zaidi. Kwa hiyo kikao hichi kinapaswa kuendelea mara kwa mara ili tuwe tunashirikishana mabadiliko mbalimbali yanayoendelea kutokea katika pande zote mbili. Kwa hiyo kikao hichi mimi nakichukulia kwa uzito mkubwa, na mimi niko na nyie kwa kiasi kikubwa sana, na nahimiza kwamba kikao hichi kiendelee kufanyika walau mara mbili kwa mwaka. Tutakuwa tunakwenda vizuri na tutakuwa tunapeana habari mpya kutokana na sekta yetu na kwenu. Ndugu zangu, swala la ubia, swala la ushirikiano kati ya vituo vya kutolea huduma za afya vya binafsi vya serikali, hii ni sera ambayo imesimama vizuri tu. Ni sera ambayo ni ya serikali, ambayo pia ina sheria yake, imepitishwa na mamlaka ambazo zinatakiwa kwa nchi, na sisi hapa tunatekeleza. Kwa leo tunakutana hapa ni pande mbili, upande wa serikali ambao tunatekeleza hiyo sera na upande wa pili ambao mnaitekeleza. Kwa hiyo kikao hichi hapa tunazungumza mambo kadhaa ili tuweze kueleweshana. Na kimsingi nipenda kuambia tu kwamba serikali iliamua hivi kuwa na sera hii ili kuruhusu soko huria kwenye utoaji wa huduma za afya. Lengo likiwa kwamba wananchi wazifikie huduma kirahisi zaidi na kwa kuchagua wenyewe kwamba aende serikalini au aende kwenye private. Na mimi niwaambie tu, vituo vya binafsi vina mchango mkubwa sana katika nchi hii, katika utoaji wa huduma, lakini pia kwenye ajira za wananchi wa nchi hii.
Kwa takwimu zilizopo, vituo vingi tulivyonavyo, Mheshimiwa RMO, ni vya serikali. Karibu 86% ya vituo vya Mtwara ni vya serikali, 24% ndio vya binafsi, lakini malipo ya kwetu NHIF, sawa, asilimia karibu 72 yanakwenda private, unaelewa? Only asilimia 30 na asilimia 28 inakwenda serikalini. Kwa hiyo changamoto hizi zipo, lakini haimaanishi kwamba private wanapata kisichokuwa halali. Hapana, kama alivyosema, huduma yao nzuri ndio inayovutia wateja kwenda. Huduma ya afya ni biashara kama biashara nyingine. Sisi tunaelewana eh? Ni service, lakini ni biashara kama biashara nyingine. Na biashara lazima ujue namna ya kuifanya. Biashara sio ya kuotea wala sio uchawi. Maana mtu ongea sasa duka la fulani wanaingia wateja wengi ni mchawi. Kumbe ni kwa sababu huyo mtu ana customer care nzuri, bidhaa zote anazo, mtu akienda akosi kitu. Sasa akienda watu wananunua, wanaingia na kutoka, wanafikiri ni dawa, ni uchawi, ni uganga. Lakini sio uganga, ni kwamba amejipanga kwa eneo la customer care kwa wateja wake, amejipanga kwa bidhaa zake, anapa bidhaa bora. Kwa hiyo walaji wanafurahia kwenda pale. Kwa hiyo na huduma yetu ya afya ziko vile vile. Mkikumbuka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ulipoanza, Ulikuwa usajili vituo binafsi, ilikuwa vinasajiliwa vituo vya serikali tu na vya madhehebu ya dini, lakini baadaye taratibu zikalegezwa, vituo binafsi vikasajiliwa na huduma zikachangamka kama mnavyoona, zikachangamka, na sisi tunajivunia kuwa na watoa huduma wa binafsi. Kwa hiyo nataka niongelee maeneo matatu kwa leo, japo kubwa kama alivyosema mgeni rasmi ilikuwa ni suala la kuzungumzia kuhusu form namba 2C, form 2C, ambayo fomu hii ndio ilikuwa ikitumika kutoka kwenye vituo vyenu kwenda kuchukua dawa kwenye maduka ya dawa ya watu binafsi. Serikali imetoa maelekezo, sio kama narudia alichosema kiongozi ameshasema, lakini nasisitiza tu, serikali imetoa maelekezo kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 jana, vituo vyote vya binafsi havitaandika tena ile form namba 2C kwenda kwenye pharmacy kuchukua dawa, na ambao wanazo hizo fomu naomba wanirejeshe. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 vituo vya serikali, hospitali ya ngazi ya taifa kama Muhimbili na Benjamin Mkapa, hospitali za ngazi ya rufaa za kanda kama Bugando, Mbeya na KCMC, hospitali za ngazi ya mkoa kama vile Ligula zitakoma kutoa hiyo form 2C kwenda kuchukua dawa kwenye pharmacy. Na kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 hospitali zote za wilaya za serikali hazitatoa tena hiyo form 2C kwenda kuchukua dawa kwenye maduka ya dawa.
Kimsingi leo lengo kubwa ilikuwa ni kuzungumzia serikali usitishaji wa kutumia form 2C ambazo zilikuwa zikienda kuchukua dawa kwenye pharmacy za nje toka kwenye vituo vya kutolea huduma. Ni kwamba serikali katika harakati za kuimarisha mifumo ya uwepo wa dawa katika vituo vya kutolea huduma za tiba imeamua kusitisha hizi form 2C katika vituo vya tiba. Kama nilivyotangulia kusema, ina maana vituo vyote vya private, vya binafsi na vya dini, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 ambayo ni jana, havitaandika tena hizo form kwenda kwenye pharmacy za nje. Na vituo vya serikali kwa maana ya ngazi ya taifa kama ilivyo Muhimbili, Benjamin Mkapa, na ngazi ya kanda kama ilivyo Mbeya, Bugando, KCMC, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 havitatoa hizo fomu kwenda nje kuchukua dawa. Na vile vituo vya serikali kwa maana hospitali za wilaya kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 hazitatoa hizo fomu kwenda kuchukua hizo dawa. Hii ni fursa kubwa kwa watoa huduma kuhakikisha kwamba wanakuwa na dawa za kutosha kwenye vituo vyao. Lakini pia itaondoa usumbufu kwa wagonjwa. Mgonjwa anaandikiwa dawa hapa, mara aenda akaitafute huko nje, anazunguka na fomu yake. Lakini sasa hivi kituo kitalazimika kuhakikisha kwamba kinamtafutia dawa huyo mgonjwa na anapata dawa, akija kwenye kituo kimoja anapata huduma kwenye kituo kimoja na kuweza kupata huduma zote. Lakini pia itasaidia katika swala la udanganyifu kwa watoa huduma ambao wakuwa wadanganyifu, watumishi ambao wakuwa wadanganyifu, ambao walikuwa wanatumia fomu hizi za bima ya afya za form 2C kushirikiana na watu wa pharmacy wasio waaminifu kuweza kudanganya na kutengeneza madai ya kugushi. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni msaada mkubwa kwa kuondoa udanganyifu, lakini kusaidia wagonjwa, lakini kuimarisha uwepo wa dawa katika vituo vya kutolea tiba hapa nchini.
Katika kikao kazi hiki ambacho tumekifanya leo, hasa kwa wamiliki wa vituo binafsi na mashirika ya dini, kwa mfumo wa NHIF tumepata kitu hasa kuhusu swala la form 2C Ambayo fomu hii ilikuwa inatumika kutolea dawa kutoka zahanati kwenda kwenye duka za dawa ambazo zimesajiliwa na mfumo. Kwa vituo binafsi tumepata nadhani mwisho leo tarehe 2 mwisho kutoa hii fomu. Kimfumo kwa vituo binafsi haviwezi kutuathiri chochote isipokuwa inatuongezea chachu ya kuongeza dawa katika vituo vyetu. Lakini pia kwa sababu serikali imedhamiria dhana ya kuongeza pia kwao ubora wa huduma za afya kwa kuona wateja wao wengi wanakuja katika vituo binafsi kulingana na huduma, labda muda pia. Nayo ni mzuri, haiwezi kumwathiri mgonjwa kwa kusema kwamba atakosa form 2C eti akachukue dawa kwenye pharmacy ambazo zimesajiliwa na NHIF, lakini zinaweza kuleta chachu ya ile dhana ya kusema hospitali za serikali hazina dawa. Kwa hiyo hii pia inaweza ikaondoa hiyo dhana ukiondoa hii fomu. Ni wazo zuri. Lakini pia katika mafunzo ya mifumo ya HFRS ambayo tumejifunza, pia inaenda kuleta ufanisi mzuri katika ulipaji wa kodi za serikali, kwa sababu kila kitu kitaendeshwa kupitia mfumo, hasa zile kodi za maabara, kodi za zahanati zenyewe zote zinaishia kwenye mfumo. Ile dhana ya kupiga simu ama kusafiri umbali mrefu kwenda kufuatilia labda control number na vitu kama hivyo inaenda kupungua. Kwa hiyo so far tumejifunza kitu kama vituo binafsi na mashirika ya umma na mashirika ya dini pia ya kutoa huduma za afya.
Nashukuru kwa programu hii iliyoandaliwa na PPP. Imetusaidia sana kujuana kama wadau, maana tumekutana wadau wa Mtwara, Mtwara mjini, Mtwara vijijini, na pia imeweza kutusaidia kutengeneza connection kati ya watu wa huduma wenzetu. Mambo mengi yamejadiliwa, ni pamoja na mikataba ya watu wa huduma wa serikali pamoja na binafsi. Na pia tumeweza kutoa changamoto zetu ambazo zinatusibu kwenye vituo vyetu kama watu wa huduma. Na tumeweza kujadili vitu vingi ambavyo vinatuhusu sisi pamoja na serikali, yani PPP. Kwa mfano, kuna masuala ya huduma ambazo tunazipata serikalini kwa ajili ya kusaidia wadau wagonjwa wetu, hasa kwenye hizi huduma za RCH. Hizo huduma zinatolewa lakini kwa kiwango cha chini sana. Tumeiomba serikali iweze kutusaidia hizo huduma ziweze kuongezwa, hasa kwenye upande wa dawa pamoja na vifaa tiba. Nije kwenye swala la usitishaji wa hii huduma ya wagonjwa wanaochukua dawa nje, yani form 2C. Kwa upande wetu sisi kama private, naweza nikaongelea kwa upande wangu mimi kama Busa Clinic, naweza nikasema ni advantage kwetu, hasa kwa kuongeza mapato, kwa sababu tunaamini kusitishwa kwa hii huduma itatusaidia kuongeza wigo wa mapato au kuongeza bajeti kwenye upande wa dawa, ili mgonjwa akifika kwenye kituo chetu tuhakikishe dawa zile zote ambazo alitakiwa achukue azipate kwa usahihi.